Kusindikizwa na wazazi wao ni ishara ya kwamba wao ni mali ya Mungu, tena ni mali ya kanisa. Na itafuata Baba Provinsiali atatoa ombi kwa Mama Kanisa, na iwapo Mama Kanisa ataridhia, Baba Askofu atawateua mashemasi kwa mapadre wateule. Ikumbukwe na kuzingatiwa mara baada ya Baba Askofu kutangaza kwamba hawa ni mapadre wateule, tusipige makofi wala tusishangilie kabla ya kuitikia tumshukuru Mungu. Karibu Baba Askofu, karibu Baba Provinsiali.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Laurent Damas Kabila. Shemasi Yohanes Gerlad Mfilinge CPPS.
Nipo.
Shemasi Revocatus Andrew Bernard CPPS.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanaonekana kuwa wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Mapadre wateule watachukua nafasi zao na Baba Askofu ataendelea na homilia takatifu.
Mheshimiwa sana Baba Provinsiali wa Shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mheshimiwa sana Baba Vika General wa jimbo letu la Bagamoyo, Mheshimiwa sana Baba Vika wa watawa jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa sana mapadre wateule, Mheshimiwa sana Baba Gambera wa seminari yetu kuu ya Segerea, mapadri wote tuliomo humu kwa adhimisho hili takatifu, watawa, mashemasi, mafrateri waliopo, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, siku hii ni muhimu sana kwetu sisi sote kama familia ya Mungu. Tunaadhimisha wito, tunaadhimisha maisha, Tunaadhimisha wito ambao una thamani kubwa sana. Tunaadhimisha maisha ambayo ni ya thamani kubwa sana, na thamani hiyo inatokana na yule anayeyatoa ambaye ni Mungu Mwenyezi. Mungu ana lengo na kila mmoja wetu. Mungu amemwita kila mmoja wetu, na lengo letu tuweze kuwa naye, tuweze kuwa watakatifu wote. Tunayaona haya hasa katika masomo yetu tuliyosikia leo, na tunaonyeshwa na kuelekezwa kila mmoja aishi kadiri ya wito wake, na Mungu anakuita kila mmoja kwa kazi maalum, na ndio unayopewa hiyo kuitenda. Kwa namna pekee kwa mapadri wetu wateule leo wameitwa kuwa mapadre makuhani, Yesu mwingine, waweze kufanya kazi ile ambayo ni ya Yesu yule ambaye ndiye anayeita. Katika somo la kwanza tunaona thamani hiyo ya wito, tunaona thamani ya maisha. Thamani yake tunaiona, Mungu mwenyewe anatuambia katika somo la kwanza. Tunamuona Yeremia aliyelelewa vizuri, aliyekuwa anamcha Mungu, yule aliyekuwa karibu na Mungu zaidi. Anasema neno la Mungu lilinijia likisema. Analitambua hilo, amezoea kusikiliza sauti yake, lakini neno hili linamjia leo kwa namna ya pekee kumwonyesha wito wake ni upi, akafanye nini. Na katika hili tunaona kwamba yule anayeongoza yote ni Mungu. Kabla hujaumbwa nalikujua. Elimu ya huyu ambaye anaitwa kabla ya kuumbwa, akiwa bado kwenye mawazo yake, Mungu mwenyewe anamjua, anamfahamu huyu. Kabla hujaumbwa na alikujua. Na tunaposikia hilo tunaona utakatifu wa maisha, thamani ya maisha na uhai. Na ndio maana tukiangalia tukisema kwa jamani, tunathamini uhai na sisi ni walinzi wa uhai toka pale ambapo mtu anaumbwa akiwa tumboni mwa mama yake. Na ndio maana tunakemea utoaji wa mimba, kuona thamani hii ya uhai. Tunakemea kwa namna yoyote dharau juu ya mwanadamu. Thamani yake ni sura na mfano wa Mungu. Na tunaona kwamba Mungu anamjua hata kabla hajaumbwa. Utakatifu wa maisha, thamani ya maisha haya, uhai. Na lazima tulifahamu hivyo, na ndio maana hata tunapotoa malezi yetu kwa watoto wetu tuweze kuliweka hili mbele na tuweze kuona watoto tulio nao ni zawadi kutoka kwa Mungu, si mzigo. Na kwa sababu hiyo tuwalee ipasavyo. Sasa kabla sijakuumba nalikujua, ukingali tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nilikuweka wakfu kwa kazi maalum, uwe nabii wa mataifa. Wito unategemea nguvu ya Mungu kuliko udhaifu wa mwanadamu. Na kwa wakati huo Yeremia anaitwa, anaambiwa yote hayo, kabla hujaumbwa nalikujua, ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa na kukuweka uwe nabii wa mataifa. Ulikuwa mshituko kwake, lakini ni utambulisho wa maisha yake, ni utambulisho wa wito wake. Utakuwa nani wewe katika maisha yako? Utakuwa nabii. Kazi unaenda kuifanya, unaifanya kwa watu wa mataifa.
Wanatisha hao, watakutishia hao, ndio unaenda huko wewe, na nimekuteua ukafanye kazi hiyo. Hilo ni tishio ambalo mwanadamu yule ambaye atategemea tu nguvu yake hawezi chochote. Na ndio maana hata Yeremia katika jibu lake tunamuona kwamba amejaa hofu, na kutokana na hofu ile visingizio, siwezi kuongea mimi, bado mdogo mimi, siseme hivyo, kisingizio hicho hakina maana, ninakuita mimi kwa kazi hiyo. Kazi unayoenda kuifanya si ya kwako, ni kazi yangu mimi. Kwa sababu hiyo nitakuwa na wewe. Na katika somo hili anasema kabisa, nitakuokoa kwa hao jamaa hao, wanatisha hao, nyuso zao hao, watakutishia, watakunyamazisha, lakini nitakuwa na wewe. Uwe jasiri, simamia ukweli ili usije ukapotosha watu. Simamia ukweli, usije ukaogopa ukaanza kuongea uongo kwa ajili ya kuwapendezesha hao, na kutuma ukawasaidie waweze kuacha mienendo yao mibaya, waweze kumrudia Mungu, waache uasi, wafanye inavyo wapasa watoto wa Mungu. Na ndio kazi inayoenda kukufanya. Sasa ukianza uoga, ukianza kutetemeka, mimi niko pamoja, nitakuwa na wewe. Cha maana wewe unitumaini mimi, uwe kabisa kwamba niko pamoja na huyu aliye niita na kunituma. Kwa hilo ndio ni muhimu. Kwa sababu hiyo si swala la uoga, si swala la udhaifu, ni swala la yule anayetuita na yule ambaye anatutuma. Tuwe na matumaini kwake, tuweke maisha yake kwake, tukaitende kazi ipasavyo. Kama nilivyosema, kila mmoja ameitwa hapa. Yule aliye katika ndoa ameitwa, na kule atapata shida mbalimbali huko, na pengine atazomewa kwa sababu ya maisha anayoishi, lakini atambue kwamba ameitwa aishi inavyompasa kama mtoto wa Mungu. Kwa hiyo alee watoto wake vizuri, alee watoto hawa wapambanue miito yao na waweze kutambua kwamba Mungu anawaita kuwa nani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ndo sasa, mimi ni mdogo, siwezi kuongea. Usiogope, Mungu atakulinda, Mungu atakupa nguvu na Mungu atakuongoza. Na katika hili sasa, nguvu ya neno la Mungu, akamwekea maneno, ujumbe unatoka kwa Mungu mwenyewe, akamwekea mkono katika midomo yake kumwezesha kwamba anayoyasema si ya kwake, ni ya Mungu mwenyewe. Ukisoma Injili ya Yohane sura 17, ile sala ya kikuhani ya Bwana wetu Yesu Kristo anapowaombea wanafunzi wake, kuna sehemu anasema neno lako kwanza watakase kwa ile kweli. Kweli ni neno lako, na nilipowapa neno hili ulimwengu uliwachukia. Walikuwa tofauti kwa sababu wamewekwa wakfu kwa ajili ya neno hili, kulitangaza lilivyo na bila kupindisha ukweli. Na kwa sababu hiyo tunaona nguvu hii ya neno la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana katika maisha yetu, katika utume wetu, tunao ushirikiano mkubwa na Mungu wetu. Utume wetu ni utume ambao ni wa kibinadamu, tunaongea maneno haya na lugha yetu tulio nayo, lakini maneno yale tunayoongea katika kutimiza utume wetu, kwa ndani Mungu anafanya kazi yake. Na anapofanya kazi yake hii, lengo linatimia ambalo ni wokovu wa mwanadamu. Akombolewe mwanadamu huyu kimwili na kiroho, kifikra. Na ndio maana aweze kujua vizuri Apate elimu na aweze kulelewa vizuri katika dhamiri yake, maisha ya kiroho, na atakatifuze moyo wake, wapenda wenzake kama Mungu mwenyewe anavyotuagiza kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa somo la kwanza linatuonyesha thamani ya wito, thamani ya uhai na thamani ya maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tusiishiishi tu, tunahitaji kwamba kutambua ni watoto wa Mungu na Mungu ana malengo na sisi. Uwepo wetu hapa duniani na uhai tulio nao na afya tulizo nazo, Mungu ana malengo na sisi. Anataka tutimize misioni anayotupatia yeye mwenyewe. Hawa ndugu zetu wameitwa, ndugu zetu hawa mapadri wateule hawa wameitwa kuwa makuhani, kuwa Yesu mwingine, wakaifanya kazi ile ambayo yeye mwenyewe anaifanya kupitia wao, na waifanye kwa ukamilifu. Na ili wayafanye yote haya, anahitaji unyenyekevu, si majivuno, si ufalme, utumishi, kuwatumikia watu. Na ndio maana unapoitwa wanasema kwamba na umepata malezi, maana yake umepata majiundo, na majiundo haya ni ya muda mrefu. Na kama mmesikia vizuri katika utambulisho, wanastahili hawa. Na provincial asingesema ndio wanastahili moja kwa moja. Anajua kuna walezi ambao walikuwa karibu na wao, pengine walezi wao walipokuwa wanawalea na kuwaunda, pengine walikuwa wanakasirika, pengine wakati mwingine walikuwa wanawanunia walezi wao, pengine wakiwa huko sirini walikuwa wanawatukana bila kujua kazi wanayoendea, majiundo hayo kwa kazi ile. Ndio maana mwisho wakati provinsiali ibidi waulize hao jamaa vipi, kwa sababu ibidi walezi waandike ripoti zao, lakini waumini nao wachangie katika wito wa hawa, ili baadaye wakianza utumishi waumini hawa wasio wakasema padri lile cheki lilivyo, ila wajizomee wao wenyewe kwamba hivi tumechangia nini katika malezi ya mapadri haya. Tuna nafasi, tuna nafasi. Tuliulizwa juu ya hawa, kuna kizuizi. Na ndio maana nasema kwamba baada ya kuwauliza wanaohusika walezi hao, na baada ya kuwauliza waumini hao, nashuhudia kwamba wanaonekana wanastahili. Tunaangalia kwa nje, hatuangalii ndani. Hiyo ni Mungu ambaye anawaita, ndiye anaangalia, na ndio maana alikuwa anawaunda. Hawajazaliwa kuwa mapadre hao, walikuwa na muda wa maandalizi hawa, waweze kusoma, wamjue vizuri Mungu huyo, wajue kabisa huyo anayewaita. Sasa anapomwangalia Yesu ambaye anasamehe wakati wote, na wajue sasa tunaenda kufanya kazi hiyo. Kwa sababu tunaenda kufanya kazi hiyo, na baada ya majiundo haya, bila shaka walianza wengi sana, lakini leo wako watatu hapa. Kiuliza wengine walienda wapi? Sasa njia hii bwana mimi siwezi mimi. Ndio maana wameondoka. Wameitwa kwa kazi maalum, Yesu mwingine. Ndio maana Paulo katika somo la pili anatukumbusha, kama wewe umeitwa kwa Yesu mwingine, uweje? Si swala la utoto wako, si swala la umri. Yote haya, umri wako si kitu katika utume wako, bali kuwa mfano. Tunasema kwamba kanisa takatifu ni mfano wa kuabudu kanisa takatifu. Tunasema imani niwe mfano, na ndio maana yanaorodheshwa haya maneno ambayo kuhani ambaye ni Yesu mwingine Aweze kuwa mfano kwa wale anaowaongoza. Aweze kuwa mfano kwa wale anaowaongoza. Na Paulo alikuwa anaongea na Timotheo akimwelezea hayo yote. Pengine Timotheo alikuwa mdogo mdogo. Sasa pengine wana ukiongea pale watu wanasema kitoto hiki kina maana gani? Kinaongea nini kitoto hiki mbele yetu sisi wakubwa? Tunajua kila kitu sisi. Sasa hapana, si swala la ukubwa, si swala la umri. Katika utume alikuwa mfano. Mfano katika maneno. Kuhani anavyoongea ni tofauti na kijana yoyote au na mtu yoyote wa kijiweni. Maneno yanayomtoka ni ya busara, ni maneno ya hekima, yale yenye mpangilio. Anakuwa mfano wa kuwavuta waumini kwa maneno yale anayosema, kuwavuta waumini katika safari hiyo. Anawatangulia kwa maneno yake yale anayosema, yanavutia. Watu wanasema mtumishi wa ni maneno yanayomfurahisha mtu. Muumini anaonyesha kwa waumini hawa mfano wa kuigwa, unavutia watu na watoto wanaoona sasa, nataka na mimi niwe kuhani, nataka niwe kama yule. Angalia anavyotembea kweli, yani Mungu anaye mfano. Upendo wa kweli, sio binafsi. Kuna vishawishi vingi katika dunia hii. Ndio maana wakati fulani nasema jamani, mtuache tuishi maisha wito wetu, sisi tukamilikiwa. Sisi sio vitu ambacho unaweza kununua ukaweka chumbani kwako. Usiseme huyu ni baba yangu, ni baba yetu huyu. Na upendo huo hauna ubaguzi. Maana katika maisha yetu unaweza kuwa na ubaguzi, ukaangalia hivi nikienda saa hizi yule nataka nikamhudumie ana nini yule? Hauko siendi. Ukachagua watu wanaumia sana wakiona hivyo. Wakiona kabisa kama kwa hiyo mimi ni kama sina kitu chochote, sina maana mbele ya Mungu. Huyu kwa sababu ni tajiri, huyu kwa sababu ni fulani. Lakini upendo kwa wote, huduma bila ubaguzi kwa wote, upendo wa kweli, upendo wa sadaka. Niko tayari kufa kwa ajili ya hawa. Naona wanahangaika hawa, Naona wanatangatanga hawa, naona wanadanganywa hawa. Nakemea, naelimisha, na waongoza waende kwenye kile ambacho ni muhimu. Ni mfano katika imani. Sasa kuhani amewekwa kama mhudumu wa Ekaristi Takatifu. Na kama mhudumu wa Ekaristi Takatifu, ukimwona huyo mhudumu wa Ekaristi Takatifu anatupa tupa tu Ekaristi, sasa kusema he, mambo yakoje hayo mtu huyu? Huyu kuhani vipi huyu? Kwa hiyo anakuwa kwanza, yani mfano katika imani. Lakini mfano katika usafi. Sio usafi wa kuoga, unaweza kuoga vizuri ukakata nywele zako vizuri. Lakini usafi, nasema usafi wa moyo, kutokuwa na makando kando, ni kwa ajili ya Kristo yule anayeita. Na ndio maana kiangalia somo la kwanza na pili yote yanaelekeza huku kwamba huyu aliyeitwa si swala la utoto, sio swala la nini, kwa sababu Mungu yuko naye na anamtumaini yeye na anajitoa bila kujibakiza kwake, ataweza kufanya vizuri katika yote na ataweza kuweza hata kuepa na kuweza kuvuka vyovyote vile ambavyo anakuwa ni mitego kwake, na atafanya vizuri katika maisha yake. Na Yesu mwenyewe ndiye anatupa mfano huo, na ndiye anatuongoza na kutuonyesha tuweje kama makuhani. Katika somo la Injili tunaambiwa kabisa alitembea, yuko katika mwendo. Mwendo huu ni wa kwenda kuwalaki wale anao wahudumia. Hajajifungia, anawaendea wale anao wahudumia. Alienda katika miji yao, alitembea. Alifanya nini katika kutembea huku? Alifundisha. Kufundisha kunasaidia na nini? Kuondoa ujinga na imani ambazo ni potofu, ili waishi inavyowapasa watoto wa Mungu. Kwa maneno mengine, kwa mafundisho, kwa elimu hiyo, wataondokana na vifungo vya mambo ya ajabu ambayo yanakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kuhubiri, si tu kuhubiri. Kuhubiri nini? Habari njema. Habari njema ni furaha, na furaha inaashiria uwepo wa Mungu. Kwa sababu anapokuwepo kuhani, anapohubiri pale, kwa Mungu yuko pale. Anapoongea na hawa waumini, Mungu yuko pale, wanafurahi. Nisema limalize haraka hili. Hayo kuna makundi mawili hapo sasa. Limalize haraka maana yake hawana habari na wewe. Lakini hawana habari na wewe kwa nini? Pengine wameshapotoshwa, wameshakengeuka. Na ulimwengu wa leo ni rahisi sana kukengeuka. Na ukishakengeuka unakuwa wa ajabu na unakuwa kituko. Lakini kwa muumini yule ambaye anafuatilia vizuri mafundisho yale na elimu ile ya mama kanisa anayofundishwa na kuhani wake, na kuhani wake akimwonyesha mfano, hawezi akakengeuka na hawezi akatumika akawa kibaraka na akaonyesha ni wa ajabu. Kwa sababu kama kweli ni muumini alafu unazomewa, na tunakufahamu wewe ni muumini unazomewa, cheki nilivyoongea. Na nasema kwamba tusome neno la Mungu, tuelewe vizuri na tuelewe vitabu hivi, ili tusije tukakutana na Korintio. Unatoka kukubwa unaenda kudogo. Wakorintio kutoka 13 kwenda 10, si kaingia huko. Tupate vizuri elimu ya mama kanisa na tufuate mfano mzuri ambao waumini tunawaangalia makuhani wanavyotufundisha, wanavyotuasa kufundisha, kuhubiri.
Sikaanza sema ndani kusoma katika somo katika kitabu cha Wakorintho. Wewe ni Mkatoliki bwana. Na kama Mkatoliki unaelewa vizuri. Na kwa sababu huwezi ukawa wa ajabu ajabu. Unaelewa unachokifanya. Kwa hiyo lazima tujue hivyo, kufundisha, kuhubiri habari njema. Kwa sababu tusikilize vizuri. Tusiwe ni watu wa nje nje huko. Matokeo yake tunasahau mafundisho yetu na maadhimisho yetu, tunakuwa kituko katika ulimwengu huu. Unakuwa kituko. Kuna mwingine alikuwa anasema moyo wangu unavuja damu. Hiyo damu hiyo inavujia wapi? Kwenye bandama, kwenye nini? Lazima tuangalie hivi tunachokiongea na tunachokiwakilisha mbele ya watu. Sisi ni Wakatoliki, na kama Wakatoliki tuna makuhani wetu na tunafahamu kuhani anapatikana namna gani. Mojawapo ni leo tunapoadhimisha wito wetu huu, tunaona makuhani wetu wanavyopatikana. Sasa hizi tuna makuhani ambao sasa ni mapadri wateule. Tunajua wamepatikanaje wateule hawa. Tuna hatua hizo, tunaelewa. Na kwa sababu wanapotuelimisha na wanapotukemea, tusiwe na kiburi. Tusiwe na kiburi na tuwe tayari kuongozwa. Kiburi kinafunga neema ya Mungu, ya milango ya neema ya Mungu, na matokeo yake tunakuwa kituko katika ulimwengu huu. Lakini tukifuata maelekezo tutakuwa wazuri vizuri kabisa. Lakini kuponya na uponyaji wa aina mbalimbali, kuna magonjwa mengi sana katika ulimwengu wa leo. Mahangaiko, hofu nyingi zimetanda. Yote haya kazi ya kuhani aweze kupona mwanadamu huyu. Udanganyifu mwingi sana. Yote haya, mwingine anakuwa ni kuhani kwa ajili ya kupendeza watu wengine au kwa ajili ya kuchota hela za watu. Tunahitaji kuwaelimisha waumini wajue. Jamani, kama sisi Wakatoliki tuna kila kitu, tuna utajiri wote, tunakimbia kimbia kwa nini? Mahangaiko yanatokana na nini? Tufuate maelekezo na Mungu atatukuta hivi. Sasa si Mungu asije tukakutana na Mungu tunahangaika, tulikuwa tunaenda si wapi kwa ajili ya kwenda kuabudu si vinini huko, tunaenda huko alafu mwisho wakati tunapoteza maisha humo njiani. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuponywa, uponyaji wa ndani. Tunahitaji uponyaji. Tuna mahangaiko mengi sana, na hasa katika familia zetu, pengine upendo umepungua. Tujihoji, kwa nini? Kwa nini baba halali ndani anakimbia anaenda huko? Kwa nini watoto watuheshimu tena leo, ulimwengu wa leo? Na ndio maana tunahitaji kuwalea kadiri inavyopaswa. Na mama kanisa anatuelekeze, unapoenda kumbatiza mtoto unajua wajibu wako mzazi. Tunasema tunajua, tuwalee sasa kadiri inavyotakiwa. Na ndio maana kwa namna pekee tunawashukuru sana wazazi wa mapadri wateule, kwanza kwa malezi yao, kwa kuweza kuwalea watambue wito wao, na katika kutambua wito wao leo wajongee mbele ya altari ya Bwana kuitika wito wao ipasavyo. Kuna tuwashukuru sana wazazi na ishara mliyofanya leo kuwasindikiza hapa mbele, wanaingia katika familia ya Mungu. Sisi sasa mmewatoa ninyi wenyewe kwa sadaka hiyo kubwa. Tunawashukuru sana wazazi, Mungu awabariki sana. Lakini tunawashukuru ninyi wenyewe mapadri wateule. Ndio maana nimeuliza nikasema pengine mlikuwa wengi, lakini leo mko watatu. Tunawashukuru kwa kuitika. Tunawashukuru kwa kuvumilia katika majiundo, kwa kutambua kwamba ili tupate juisi nzuri inabidi kukamuliwa. Kamua kwenye machungwa tupate juisi, la sio upate juisi ile. Leo hii Bwana mmefikia malengo haya kwa kuweza kutambua. Kesho na kesho kutwa na nyinyi mtaenda kulea. Tunawashukuru sana kwa kuitika hivi.
Lakini wakati tunawapongeza na kuwashukuru, mjue kwamba sio kwamba ndio mmefikia wito, ndio mnaanza sasa. Kile mlichokuwa mnajiunda kile ndio sasa leo mnaanza safari yenu. Na mnapoanza maisha safari yenu, Waingereza wanasema mmemaliza kile tunachoita initial formation, lakini mnaendelea na permanent formation. Na uzuri mko katika shirika, na katika shirika, shirika lina karama yake. Mnaenda sasa kuishi vizuri karama hiyo. Bila shaka jana mmepokelewa rasmi kwenye shirika, Kwa nini wana shirika rasmi? Mmekuwa wana shirika rasmi wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sio kwamba mshangilia kusema sasa mlezi hana nguvu kwangu. Sio swala hilo. Hana nguvu, kunafikiri kwamba ulikuwa unajifunza ili uanze kujipima nguvu na mlezi wako. Hakuna. Ili uishi maisha yako wewe. Sasa uishi kama pressure tuone sasa. Kama ulikuwa unaigiza utaona. Angalia mwigizaji yule, shika livyo hovyo kabisa. Kama uliigiza, kama ulifuatilia vizuri. Sasa huyu utaona hata provincial mwenyewe sasa wewe tunakupeleka huko. Ukiona wanakurukaruka ujue kwamba kuna kitu si sawa hapa. Inaonekana sifanye vizuri. Lakini ukiona kila provincial naona pale kuna tunakuomba kafanya kazi pale. Tunaomba. Na kwa sio show, Sio kwa ajili ya show, ni kwa ajili ya maisha. Kaishi sasa yale ambayo umejifunza. Majiundo yenu yaonyeshe kwamba yalikuwa si fake, ila mlikuwa mnajiunda. Ndio maana tunasema kwamba ninyi walezi wakuu. Walezi wakuu ni nini? Maana kuna kuwa na hatari kwamba sasa nimekuwa huru. Lakini aliye huru anaishi kiholela, huyo hayupo huru, ni mtumwa. Na ndio maana mtaahidi utii. Na utii unaendana na unyenyekevu kwa mkuu wenu wa shirika, na pale popote mtakapokuwa kwenye kanisa mahali, katika umisionari wenu. Na ndio maana nasema kwamba mmeitika leo, tunawashukuru sana. Sasa mkayaonyeshe yale yote ambayo yanatakiwa katika maisha yenu. Mkaishi utume wenu vizuri, mkaishi maisha yenu, mkamwakilishe Yesu Kristo mnaye anayewaita. Msije mkaingia kwenye crisis ya wito. Crisis ya wito ni ile ambayo sasa ujisikii nyumbani kule ulikoitwa. Ungependa uishi sehemu nyingine, ungependa uwe na ndoa. Sasa umeshakuwa padri tayari na ni mwanashirika, hakuna cha ndoa hapo tena. Sasa ukianza kutamani tamani ndoa tena, hii ni crisis hii. Unatamani vitu vile, huwezi ukawa amphibia bwana. Nchi kavu na maji hivyo wapi na wapi? Wewe ni nchi kavu, wewe ni nchi kavu. Lengo kwa kumwakilisha Yesu Kristo. Kwa sababu waumini na wote ambao mtawahudumia wanaangalia kile ambacho mmekiahidi. Wanajua mtaishi kadiri ya kile mlichokiahidi. Mkiishi tofauti na sasa crisis. Hamjisikii nyumbani na watu wanawashangaa, mbona waishi kama wito wao? Mbona tunawaona kila mara wanashangaa shangaa mitaani? Mbona tunaona wanabagua watu? Mbona tunaona kila siku wanaambatana na huyu? Kuna nini hapa? Wanawashangaa. Kwa hiyo tunawaombea mkaishi wito wenu wa kuhani. Na uzuri katika shirika kuna jumuiya. Mheshimu sana jumuiya. Jumuiya ni mlinzi mkubwa wa wito wetu. Jumuiya inalinda viapo vyetu. Kianza kukwepa jumuiya tutapotea. Kwa sababu hiyo mkaishi vizuri kwenye jumuiya, kasikilizeni yale ambayo wanawaelekeza, kama nilivyosema kwamba permanent formation iwasaidie katika maisha yenu. Tunawatakia yote mema na Mungu aendelee kuwasimamia katika safari yenu. Mmeteuliwa, lakini nitakapowahoji unaweza kusema sitaki, sawa? Unaweza kukataa, mna nafasi bado. Unaweza kusema sitaki. Utasema bwana provincial huyu jamaa anasema sitaki. Kwa hiyo hatumlazimishi, nenda zako.
Kwa hiyo ila tunawaombea na kuwakabidhi mikononi mwa yule anayewaita. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu wapendwa, hawa wana wenu, wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua katika hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Ye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasiko kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, mtamtolea Mungu sala za sifa na shukurani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu.
Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu, na katika ushirika naye mjibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Baada ya maelezo hayo ya kazi za kuhani, na sasa mapadre wateule watasimama na kujongea mbele ya Baba Askofu, na kisha atafuata mahojiano, nao watapaswa kuthibitisha nia yao ya kutaka kuwa mapadre.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya mapadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Na sasa mapadre wateule mmoja mmoja watajongea mbele ya Baba Askofu na kupiga magoti, ambapo wataahidi utii kwa Baba Askofu na mkuu wao halali wa shirika.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Na sasa zitafuata litania ya watakatifu, ambapo zulia litaletwa pamoja na mito. Na mara baada ya maneno ya utangulizi wa Baba Askofu, sote tutapiga magoti na wa mapadre wateule watajilaza kifudifudi. Kwa kusali litania, wote tunamsihi Mwenyezi Mungu neema yake kwa ajili ya wateule. Tusimame sote.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliyewateua kwa kazi ya upadre.
Tupige magoti na mapadre wateule watajilaza kifudifudi.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, watakatifu Yohane na Yakobo, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Gaspari de Bufalo, Mtakatifu Maria di Matias, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Teresia wa Kalikuta, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Revocatus, Mtakatifu Yohanes, Mwenye heri Clementina Ningapeta Anuriate, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Maria Crocifissa, Mwenye heri Yohane Merini, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe Bwana katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kupaa kwako mbinguni, okoe Bwana, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu twakuomba utusikie. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Twakuomba upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Twakuomba utusikie.
Na wateule hawa upende kuwabariki.
Twakuomba utusikie.
Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa.
Twakuomba utusikie.
Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Twakuomba utusikie. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Twakuomba utusikie. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbulika na kuteseka. Twakuomba utusikie. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Twakuomba utusikie. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili wamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, E Baba mwenye huruma, ili waweke wakfu, nao wakipokea kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tusimame sote na mapadre wateule tusimame. Litafuata sasa tendo la kuwawekea mikono. Mapadre na askofu wakiungana na askofu wawekea mikono wateule ili kuashiria kwamba wanawapokea katika urika wa mapadri.
Itafuata sala rasmi ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hawa nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba wape hawa watumishi wako hadhi ya upadri, tie upya moyoni roho ya utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lililishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno hayo. Na kwa sala hiyo ya kuwaweka wakfu, hawa rasmi ni mapadre halali wa Kanisa Katoliki. Tuwashangilie. Wengine tuketi, na litafuata tendo la kuwavika stola na kasula wale ambao wameandaliwa. Karibu. Kwaya, tunaweza kuimba wimbo unaofaa.
Na sasa mapadre watajongea mmoja mmoja kupakwa mafuta matakatifu viganjani.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Na sasa mapadre wapya watakabidhiwa mkate na divai.
Dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayoyatenda, fuasa hayo utakayoyafanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayoyafanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayoyatenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Na sasa itafuata kutakiana amani, ambapo Baba Askofu atawatakia amani mapadre wapya na kisha na mapadre wote tuliomo humu ndani, tukianza na waliopo altareni, tutawatakia amani mapadre wapya. Kwaya tunaweza kuimba wimbo unaofaa.